Fahamu mambo ya kufanya kabla hujawasha gari asubuhi. Je, ni kitu gani cha kwanza huwa unafanya kabla ya kuwasha gari yako asubuhi? Unafanya ukaguzi wowote au msukumo wa kuwahi sehemu husika ndio kipaumbele chako? Je, unafahamu kuwa asilimia kubwa ya watu wanaoharibikiwa magari yao na kutumia gharama kubwa kufanya matengenezo kutokana na kupuuzia dalili za tatizo husika au kutofanya uchunguzi wa gari yake mara kwa mara? Huenda nawe ni miongoni mwa wasiojua nini wanatakiwa kufanya kabla ya kuwasha gari. Ondoa shaka. Kupitia makala haya utaweza kufahamu nini hasa unatakiwa kufanya kabla ya kuwasha gari yako, jambo ambalo litakuepusha na matengenezo ya gharama kubwa au kupoteza kabisa chombo chako cha usafiri.
Kabla hujawasha gari asubuhi, hakikisha unafungua boneti, unaangalia maji kwenye rejeta, unaangalia hydraulic dipstick yake inasoma pale, ipo. Engine oil unaangalia, je, ipo?
John Masawe ambaye ni fundi wa magari Mabibo jijini Dar es Salaam ameiambia Nukta Habari kuwa kabla ya kuwasha gari asubuhi ni muhimu kuangalia kwanza kiwango cha maji kilichopo kwenye rejeta. Pili, kagua oil na hydraulic. Oil ama mafuta lainishi ni miongoni mwa vimiminika muhimu sana kwenye gari. Injini ya gari imeundwa na vyuma ambavyo huzunguka ili kuipa gari nguvu ya kutembea. Vyuma hivi vinatakiwa kulainishwa ili kuepuka msuguano. Mfumo wa gia pia umetengenezwa katika namna ambayo unahitaji kilainishi, yani hydraulic, ili ufanye kazi kwa ufasaha. Masawe anashauri kutumia vifaa vya kupimia oil kama dipstick ambayo huwa na namba maalumu zinazoonesha kiwango kinachotakiwa. Aidha, aina zote za oil, yani ya injini ya mfumo wa gia, huwa na kilomita maalumu ambazo gari ikishatembea zinatakiwa kubadilishwa. Ni muhimu kuzingatia na kubadili oili kwa wakati ili kuepuka athari hasi. Tatu, washa gari na sikiliza muungurumo. Wakati mwingine tatizo linaweza kuwa ndani ya gari au sehemu ambayo huwezi kuona kwa macho mpaka ifunguliwe. Hivyo kupitia kusikiliza muungurumo wa gari unaweza kubaini kama kuna mabadiliko yoyote. Masawe anashauri kuiacha gari ikiunguruma wastani wa dakika 10 kwa gari ndogo na dakika 15 kwa gari kubwa, hususani zinazotumia turbo, ili kuipa nafasi oili kupata joto na kuingia kwenye mzunguko wa injini.
Unaweza ukaacha hata kwa dakika 10 15, kwa sababu kuna baadhi ya magari kama kwa mfano kama gari za turbo. Turbo haistahili uwashe gari na kuweka gia moja kwa moja uondoke, kwa sababu ile pale utakuwa umeiforce turbo na utaiua turbo. Kwa hiyo nataka uiache kidogo ile oil ipate joto, afu ingie kwenye mzunguko. Kisha kwenye mzunguko vizuri, oil ndio inaanza kupanda. Yani kisha ile joto oil inaanza kupanda kwenye turbo. Kisha panda kwenye turbo ndio unaweza ukaenda safari. Na ndo maanake hizi gari kubwa huwezi ukawasha na kuondoka. Kwa mfano hizi Scania Fuso huwezi ukawasha na kuondoka kwa sababu yale magari ni ya turbo. Na ndo maanake mzungu alichokifanya yeye kwamba gari liwashwe, booster zijaze upepo. Sababu bila upepo kuja kwenye booster, brake hamna. Kwa hiyo lazima kwanza booster zifanyaje? Zijae upepo, alafu ndo safari yaanze. Na mdo huo oili na kutaishapata joto, imechanganya, ishapanda kwenye turbo, na yenyewe ndo unaondoka. Ukishakuta hivyo vitu vyote vipo vizuri, izunguka nyuma ya gari uangalie gari yako, je, kuna hitilafu yoyote labda? Aidha matairi unakuta labda upepo umepungua, umekanyaga labda msumari, upepo labda umepungua. Unaweza kukuta labda kuna mtu labda akapita akaja akakugonga pasipo mwenyewe kujua. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kwa asilimia kubwa.
Fanya ukaguzi wa tairi zote. Gari hutembea kwenye mwendo thabiti ikiwa na tairi zenye uwiano sawa wa hewa, yani upepo. Ikiwa tairi moja ina mapungufu, huathiri mwenendo wa gari pamoja na uwezo wa dereva kuiongoza inavyotakiwa. Inashauriwa kukagua upepo katika tairi za gari kabla ya kuanza kuendesha ili kubaini kama kuna mabadiliko yoyote. Ni muhimu kuwasiliana mara kwa mara na mtaalamu au fundi wa magari pale unapobaini changamoto katika gari yako baada ya kulazimisha kuitumia hivyo hivyo, jambo ambalo litasababisha tatizo kubwa zaidi au kutengeneza tatizo jingine.
Nukta TV,